Hisia za mapenzi hazijawahi kufanana siku zote. Utakapompata mtu ambaye hisia zenu zinaendana, hakikisha umwachi wala kumpoteza. Dharau, kejeli, dhihaka zimekuwa zikitawala sana kwa watu wasiopendana. Mkasa na wakuletea ni mkasa ambao unamuhusu kijana Meshack ambaye yeye amekutana na maswaibu mengi kweli kweli, anatusimulia hapa. Meshack anasema kiukweli mapenzi ni matamu sana mwanzo, na wakati mwingine unasahau kabisa kama kuna kitu kinaitwa kuumizwa au kuachwa kwenye mapenzi. Nilipokutana na mwanamke wangu wa kwanza kwenye maisha yangu, mwanamke ambaye aliufungua ufahamu wangu wote kujua nini maana ya mapenzi, huyu anaitwa Neria. Neria ni mwanamke ambaye kiuhalisia nilimpenda sana. Haikuwa rahisi yeye kunielewa, haikuwa rahisi kukubali kupokea hisia zangu kwa zake. Anasema kaka Kelly, mapenzi tulikuwa tunapitia mwanzo ilikuwa ni mapenzi ya raha na furaha sana. Kila mmoja alikuwa anaamini amefika sehemu sahihi. Mimi pia nilikuwa naona niko sehemu tofauti na ile ambayo nimewahi kuishi. Safari yetu ya mapenzi iliendelea kwa raha na furaha. Wakati mwingine kaka, nilikuwa niko tayari kutoka naye hapa Mbeya, naenda naye sehemu kama Matema na kwenda kukaa naye siku mbili. Tatoka hapo nitampeleka Maji Moto Songwe, ili hali tu tuweze kuenjoy. Yote haya kaka nilikuwa nafanya kwa sababu nampenda sana, naye alikuwa ananipenda sana. Kaka, yeyote anayesema mapenzi sio pesa, kaa naye vizuri umuulize alikutana na mtu wa namna gani. Neria hakuwahi kupenda pesa kutoka kwangu. Nikajiona niko sehemu salama sana. Sikuwa mwanaume mwenye pesa, sikuwa mwanaume mwenye mafanikio kwenye maisha yangu, bali ni ungaunga na kazi zangu za hapa na pale, ili hali tu niweze kuwa sawa. Mwenzangu Neria alikuwa anafanya kazi kwenye duka moja hivi la spare pale Kabwe. Nilimpenda sana na alinisapoti kwa kila kitu. Wakati ambapo nilikuwa sina alinisaidia, wakati ambapo alihitaji msaada wangu nilipokuwa nacho nilifanya kwa nafasi yangu. Lakini kaka, kama unavyojua, kila kunapokucha kumbuka kutakuwa na kiza. Kiza chetu kilianza kuangaza mapema sana. Ni miezi mitatu takriban tangu tumekuwa naye kwenye mahusiano Neria. Nilikwepa kila ninachoweza, nilijaribu kila ninachoweza kufanya ili tuendelee kuwa na furaha. Lakini nilianza kuona dalili ambazo sio sawa na zile ambazo nilikuwa naziona mwanzo. Kuna kipindi nilikosana na mwanamke wangu, lakini chanzo alikuwa ni yeye. Anasema kaka, nilikuwa sio mtu rafiki sana wa kushika simu yake. Lakini siku moja Nelly alikwenda kuoga, ikabidi nishike simu yake. Nilikutana na vitu vya ajabu sana kaka, vitu vya ajabu mno. Nilivumilia, sikumwambia chochote na nikajifanya kama sijaona lolote. Nelly aliondoka, tukaendelea kuwasiliana, lakini moyo wangu uliendelea kuvuja damu. Moyo wangu uliendelea kuumia nikiwa nimebaki na kile kitu moyoni mwangu. Niliumia, niliumia, niliumia. Lakini nilikuwa sijui nifanye nini ili nimueleze kwamba tayari nimejua kile anachokifanya. Kama unavyojua kaka, mapenzi wakati mwingine pindi utakapogundua ubaya wa mwenzako au madhaifu ya mwenzako, yanaweza akakupelekea either ukampenda zaidi au kumchukia zaidi. Kiukweli nilianza kujiona upendo wangu kwa Nelia unapungua. Anasema kaka Kelly, nilipokuwa naamini huyu ni mwanamke wangu peke yangu, ni wakati ambao nilikuwa tayari kumwambia rafiki yangu yeyote ajue kwamba Nelia ni mwanamke wangu. Ni wakati ambapo nilikuwa tayari ndugu zangu wajue kwamba huyu ni mwanamke wangu na ndo furaha yangu. Nelia hajawahi kunitambulisha kwa rafiki yake. Hajawahi kusema kitu kwa rafiki yake kuhusiana na mimi. Sikuliwaza hilo wala halikuniumiza. Kikubwa nilichokuwa nakiangalia ni yeye ananipenda vipi mimi. Anasema kaka, nilivumilia sana. Siku moja nilitoka na mwanamke wangu tukaelekea Kimondo huko Mbozi. Alisema anapenda sana utalii. Nikasema acha nimpeleke akaone jinsi ambavyo nchi yetu ya Tanzania ina vivutio vingi sana. Nikampeleka kwenda kuangalia Kimondo ambacho kimeendelea kuwa ni historia kubwa sana kwa watu wa Mbozi na Songwe kwa ujumla. Tulikaa huko. Bahati nzuri tulibeba tenti kwa ajili ya kwenda kulala huko. Usiku ulivyofika, wakati wa kupumzika umekaribia, Nelly alitoka nje na simu za mashaka. Wakati mwingine alikata simu na kuniangalia usoni.
Wakati mwingine alitoka kwenda kupokea na simu mbali machakani. Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Simu zangu ziliita mbele yake, nilipokea na nilizungumza. Na alisikia kila nilichokizungumza. Lakini yeye ilipofika wakati wake, simu zake nyingi alipokelea mbali na mimi. Taratibu nikaanza kuiona nafasi yangu ni ndogo kwenye maisha yake. Wakati huo nilishindwa kabisa kukaa na hicho kitu. Ilibidi nimuulize. Nelia, mimi na nafasi gani kwenye maisha yako? Na je, unaniona kama ni mwanaume sahihi kwenye maisha yako? Nelia aliniangalia sana. Akaniuliza, kwa nini umeuliza hivyo? Nikamwambia nimeuliza kwa sababu nahitaji kupata jibu. Akasema nakupenda. Nikamwambia hilo sio swali nilokuuliza. Tafadhali naomba unijibu swali. Akasema Meshack, tayari umeshaanza. Tulale bwana, tumekuja kuenjoy huku. Nikamwambia kama tumekuja kuenjoy mpenzi wangu, mbona unanifanya mimi moyo wangu usononeke? Kwa nini unakwenda kupokelea simu mbali? Hapo ni kama nilitibua kabisa. Alizungumza maneno makali ambayo sikuwategemea kama ni yeye angeyazungumza. He. Kwa Meshack, umeanza kunipangia mpaka muda wa kupokea simu? Kwa hiyo nataka sasa napopokea simu nikwambie, si ndio? Tena mimi sitaki kabisa kunipangia mambo hayo. Wewe unaninunulia vocha? Hii simu umeninunulia wewe? Kiukweli niliishiwa pozi kaka. Nilitamani nizungumze zaidi lakini nilijikuta sina maneno ya kuongea. Nikamwambia Nelia, kuna jambo lingine tofauti na hili nilokuuliza? Inawezekana limepelekea unijibu hivi. Bwana, hebu niache bwana. Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Lakini jua nilikuwa nampenda. Alikuwa ni mwanamke wa maisha yangu. Yeye alivyokuwa anaiona nafasi yake kwangu ni ndogo, mimi nilikuwa namuona ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Usiku huo kaka ulikuwa ni mrefu sana kwangu. Kila nilichotamani kukifanya kwake, moyo wangu, mwili wangu ulikufa ganzi. Tulivumilia mpaka asubuhi kukacha, tukajiandaa kurudi nyumbani. Kiukweli sikuwa na amani. Tulipofika Kabwe tukaagana, yeye akapanda bajaji za kuelekea Isyesye, mimi nikapanda zangu bajaji za kuelekea Itua. Kwa sababu Itua ndio sehemu ambapo mimi nilikuwa naishi na yeye alikuwa anaishi Isyesye. Kaka, nilikosa kabisa nguvu ya kumtafuta hata kumuuliza kama amefika. Lakini baada ya kuvumilia sana ilibidi nimuulize kama amefika. Mpenzi wangu, vipi, umefika? Ndio. Ile ilikuwa ni jibu pekee ambalo alijibu. Nilikaa kaka, hiyo siku ilipita, sikumtafuta. Siku ya pili ilipita, sikumtafuta, hakunitafuta. Siku ya tatu uvumilivu ilinishinda. Nikamtafuta. Nelia mpenzi wangu, inawezekana kwa kiasi nimekukosea, nimeuingilia uhuru wako, naomba unisamehe. Hili jambo halitojirudia tena. Najutia makosa yangu. Nahitaji sana kuwa na furaha na wewe. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Nelia hakujibu meseji hiyo mpaka ilipofika majira ya usiku sana, ndipo alijibu. Na jibu pekee alilonijibu ni kwamba kama unataka kuendelea kuwa na mimi kwenye mahusiano, usinifuatilie. Kama unanipenda na hutaki kunipoteza, usinifuatilie. Nilimjibu sawa, sitokufuatilia. Lakini moyo wangu uliumia sana. Nilijiona nimeingia kwenye jela ambayo sikuitarajia. Anasema kaka, kinachoniumiza zaidi ni kwamba kila nilipokuwa nakosana na Nelia, hata yeye akiwa ni chanzo, ilikuwa ni lazima mimi nimwombe msamaha na mimi ndio nianze kumtafuta. Nisipomtafuta
Kukupenda isiwe sababu ya kutesa moyo wangu. Kisa mi dhaifu kwako umekuchosha upendo wangu, bora niwe kiwazi. Nina moyo mimi mwenzako, hebu daka chozi langu baby. Kama kukupenda we siwe sababu ya kuniumiza. Kama kukupenda we siwe sababu ya kuniumiza.
basi unaweza ukapita mwezi na miaka na asiwe na shida na mimi. Nilivumilia mengi maumivu, mengi mateso. Lakini kaka, kama unavyojua, kuna neno Waswahili wanasema Mungu hamtupi mja wake. Wakati naendelea kupambana hapa na pale, nilipata kazi moja ya kiwanda hapa Mbeya, huko Iyunga. Nikaanza kufanya kazi na kujitafutia riziki yangu angalau nipate chochote. Kwa kuwa Iyunga ilikuwa ni mbali, ilibidi nipange maeneo ya Nzovwe, kwa sababu pale naweza nikatembea pia. Kaka, nilijikuta taratibu naanza kuzoea hali ya kutokumtafuta Nelia. Sikuzungumza naye mwezi wa kwanza, sikuzungumza naye mwezi wa pili, mwezi wa tatu na nikamsahau. Usiku mmoja Nilikuwa nimelala. Iliingia namba ngeni, basi nilipokea. Kwa kuwa ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda, sauti yake niliitambua haraka sana. Alikuwa ni Nelia. Nelia alinisalimia. Meshack, mambo? Meshack, mbona umekuwa kimya sana? Hautaki hata kunitafuta. Shida nini? Nilimwambia tu sikutaka kukusumbua tena. Nilitaka nikuache huru na maisha yako. Hapo Nelia alizungumza maneno ambayo yalikuja yaliharibu kabisa siku yangu. Akasema, Meshack, mimi najua wewe ulikuwa unanipenda sana. Hata mimi mwanzo nilikuwa nakupenda. Lakini Mesha, nilipata mwanaume mwenye mafanikio zaidi kuliko wewe. Nilipata mwanaume mwenye pesa kuliko wewe. Mwanaume ambaye alinisaidia mimi kulipa pango la nyumba. Mwanaume ambaye alinisaidia mimi kuendesha maisha yangu ya kila siku. Wewe haukuweza Mesha. Unafikiri ningefanya nini? Mesha, nakuomba sana, usinichukie mimi. Naomba utafute pesa. Ipo siku mimi na wewe tutakuwa pamoja, lakini hatuwezi kuwa pamoja kama tu hauna pesa. Meshack amekuja kwangu msikilizaji, hapo ndipo alipobaki kwenye kizungumkuti. Hajui ajibu nini, hajui aseme nini. Anasema, kaka, nahitaji sana ushauri. Nifanye nini? Nitende kipi? Nimwambie nini huyu mwanamke? Je, nitafute pesa ili nimrudie au niendelee kutafuta mwanamke sahihi kwenye maisha yangu? Msikilizaji, huyo ni Meshack ambaye ametupa simulizi fupi kweli kweli. Naamini wewe pia una uwezo mzuri wa kuweza kuchangia ujumbe wako mfupi kupitia 0764 104 104. Huyo ni Meshack. Na wewe pia inawezekana kuna mkasa ambao umeupitia. Share na sisi simulizi yako ili tuweze kukushauri, tujue ni nini cha kufanya. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji kuweza kujiunga na group letu la WhatsApp la Mahaba Sawasawa, tutumie namba yako hapa, tuambie uko tayari kujiunga na group letu la Mahaba Sawasawa ili tuendelee kuwasiliana. Mshauri kupitia 0764 104 104. Nitarudi hapa kwa ajili ya kuweza kusoma ujumbe wako. Hii ni Mahaba Sawasawa na mimi ni Kelly Love.